Aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunalibariki na kulihimidi jina lako. Asante kwa masaa mengine tena haya. Ni kwa neema yako umetupa kuiona asubuhi nyingine, tarehe 8 katika mwezi wa pili. Tunaomba neema yako na kibali chako. Damu yako Yesu Kristo iende pamoja nasi, uanze nasi, umalize pamoja nasi, ni kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa la Mungu, tumepewa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni ule wa 11, mstari ni ule wa 18 hata ule wa 25. Kumbukumbu la Torati mlango wa 11, mstari ni ule wa 18 hata ule wa 25. Kulingana na muda, naomba nitasoma mstari wa 18, 19 na 25. Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo yafunzeni vijana vyenu na kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utiisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga kama alivyowaambia. Amen. Naomba tuketi. Wapendwa watu wa Mungu, katika juma la wiki nzima tumeongozwa na wazo ama kichwa kinachosema neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Tunapotazama nini maana ya neno katika kamusi ya Kiswahili inasema maana ya neno ni usemi ama wazo. Katika kamusi ya Biblia ama katika tafsiri ya Kibiblia neno ni uzima, yaani nuru. Na tukija katika Agano Jipya neno linaonekana katika Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango ni ule wa kwanza mstari wa kwanza. Nasema neno ni Kristo mwenyewe akiwa nasi, giza, wasiwasi, mashaka, woga, msiba yanaondoshwa. Na habari tuliyoisoma ni habari ya mtumishi wa Mungu Musa, ama tunasoma kitabu kile cha Pentateuch ambacho ni uandishi wa mwisho kabisa wa Pentateuch ambao unaeleza kuhusu habari ya safari ya wana wa Israeli kutoka utumwani na kuelekea nchi ya ahadi. Na hapa ni mausia ya Musa mtumishi wa Mungu kwa kanisa teule la Mungu ambalo Mungu ameliteua mwenyewe kutoka utumwani Misri na kuelekea nchi ya ahadi. Na Musa anawapa wana wa Israeli wosia ya kuwa wamkumbuke Mungu, wakumbuke na kutii ahadi ile ambayo wameweka pamoja na Mungu, kwamba wakifanya hivyo na kutii, Mungu anasema ataweka utiisho mbele yao. Tukitazama na wazo la wiki hii linaloendelea kutuongoza kwamba neno la Mungu ni silaha yenye nguvu. Ni wazi, ni kweli kuwa kwa neno la Mungu wana wa Israeli waliweza kutoka utumwani Misri. Kwa nguvu ya neno la Mungu tunalolitazama, wana wa Israeli walipokutana na changamoto katika safari yao wakiwa jangwani, walipokutana na njaa, kwa nguvu ya neno la Mungu, Mungu alileta chakula, waliweza kula, waliweza kunywa. Wakati mwingine walipokuwa na kiu, Mungu alifungua milango pasipokuwa na milango. Hivyo katika maisha yetu sisi watumishi tunapaswa neno la Mungu lijae ndani yetu, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu kile cha Kolosai mlango wa 3 mstari ule wa 16. Neno la Mungu linasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Wapendwa, ni wazi kuwa njia pekee ya kushinda majaribu katika maisha, katika wito tulio nao, ni kuwa na neno la Mungu ndani yetu. Ni wazi pipa lisilo na kitu likipigwa litatoa kelele hapa mpaka kule, labda Mangesho, labda mpaka geti la Mwika. Lakini pipa lenye kitu likipigwa, hata lipigwe na fimbo ya namna gani, haliwezi kutoa kelele ya nguvu. Kwa sababu gani? Kuna vitu vimejaa ndani yake. Ndivyo na maisha ya mtumishi yalivyo. Mtumishi pasipokuwa na neno la Mungu, majaribu yanapokujia, changamoto zinapokusonga, ni rahisi kuanza kuimba nyimbo za huzuni, ni rahisi kuanza kulalamika, hii sio ndoto yangu, sio ndoto yako. Kwa sababu gani? Neno la Kristo alipo ndani yako.
Njia pekee ya kushinda majaribu, njia pekee ya kushinda uoga, wasiwasi, huzuni, misiba, mashaka, dhihaka, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu kile cha Wakolosai na katika Waefeso, anatueleza kwamba mambo ya huzuni yaondoshwe kwetu. Yataondoshwaje kama ndani yetu hakuna nguvu ya neno la Mungu? Mungu atupe kiu ya kulisoma neno lake. Ndiyo njia pekee ya kuweza kushinda majaribu tunayokutana nayo. Wapendwa, katika maisha yetu tupo kama tulivyo, si kwa sababu ya akili zetu, si kwa sababu ya uwezo wa elimu tulizo nazo, si kwa sababu ya ujanja wala fedha wala ulinzi wa kibinadamu. Hapana, tupo kama tulivyo kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Tupo kama tulivyo kwa sababu ya nguvu ya neno la Mungu. Maana Bwana anasema, nitakulinda na mabaya yote, nitakulinda nafsi yako, nitakulinda utokapo, nitakulinda uingiapo. Ikiwa unaamini ya kwamba Bwana atakulinda na mabaya yote, hata kama kuna watu wanaenda kwa waganga kwa ajili yako, hautaogopa. Kwa sababu gani? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Nisije nikakutenda dhambi. Hata kama wanakusema mabaya, haizuru, si kitu. Kwa sababu gani? Moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Hata kama wanakusema, hata kama wanasema ufai, sawa, wanasema wasifai, lakini kuna saa itafika watamtukuza Mungu kwa ajili yako. Hata kama watakufungia mlango, wanadamu wana maneno, lakini Mungu ana neno. Wanadamu wana maneno, lakini neno la Mungu ni kweli na ni amina. Wanadamu anaweza akakuchorea uzio, akakuwekea mpaka kabisa, akakufungia na milango, lakini Mungu ana mizungu mingi. Yamkini walisema hufai, yamkini wanasema katika familia hii haiwezi kutoka mtu, lakini Mungu anasemaje? Nilivichagua vilivyo vidhaifu, vilivyo vinyonge, vilivyo vichafu, ili jina langu litukuzwe kwa ajili yao. Yamkini tupo wengi ambao ulionekana haufai, ulionekana unanuka, yamkini ulionekana una thamani, ukawaeleza watu kuhusu habari ya hatima ya maisha yako, hakuna aliyeinuka. Lakini akasema, kwa kuwa ulikuwa ni wa thamani mbele ya Baba yangu na mbele yangu, hivyo nimekupenda, nitafanya watu kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni wa thamani. Hivyo nitainua watu, nitaiambia kaskazi itoe. Wakati mwingine hatuna, tuko hapa kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine tunakutana na changamoto ya ada, moyo unainama, moyo umeshuka, unafika mahali unakata tamaa, unahisi Mungu hayupo. Lakini unashangaa jinsi gani Mungu alivyo na mizungu mingi. Anainua watu kutoka kaskazini, anainua milango kutoka mashariki, anainua milango kutoka magharibi. Unashangaa, unasoma kwa furaha. Kwa sababu gani? Nguvu ya neno la Mungu.
Amen.
Si kwa ujanja wetu. Tukitazama mwaka 2021, tukitazama mwaka 2022, kuanzia 2020 kulikuwa tunakutana na changamoto ya magonjwa, tulikutana na janga la corona, lakini tukasimama imara, tukashinda, si kwa sababu ya taaluma zetu, si kwa sababu ya uwezo wetu wa kifedha, bali ni kwa nguvu ya neno la Mungu. Maana nasema simameni tu, kisha mtauona wokovu ambao Bwana atawafanyia. Wapendwa watu wa Mungu, ni wazi kuwa si kila anayekuchekea anakuwazia mema mazuri. Si kila anayekwambia tuko pamoja yuko pamoja na wewe na kukufanya kuwa wewe katikati ya maisha yako. Wengine wapo kwa ajili ya kurudisha nyuma, na si kila daraja lipo kwa ajili ya kukutoa katikati ya maisha yako. Madaraja mengine ni kwa ajili ya kurudisha nyuma, lakini lipo daraja moja ambalo ni msalaba, ambao ndio asili ya mema. Hapo ndipo tutakapotua mzigo wako. Sisi kama watumishi, sisi kama viungo vya Kristo, Mungu atuwezeshe tujapokutana na dhoruba, tujapokutana na misiba, tumwambie Mungu, msalaba ndio asili ya mema, ndipo nitakapotua mzigo. Amen.
Amen.
Msalaba ndio.